Mama Maria, Mama Maria, mama wa Yesu. Mariam mama wa Yesu. Biblia inasema ya kwamba ni miongoni mwa wanawake ambao walipata uchungu mkubwa sana. Kwanza tangu anaahidiwa juu ya kupata mtoto, mchumba wake anamwacha, anaonekana mjamzito, familia haimuelewi, ni bikira, amepata mimba nyumbani, anapaswa kupigwa na mawe. Uchungu wa mama bikira na moyo wa mama bikira uliozaa kanisa, Mama Maria. Sasa hapa nataka kusoma angalau mstari mmoja katika kitabu cha Luka, ule mlango wa pili, mstari wa 34 na wa 35. Oh my God. Luka mlango wa pili mstari wa 34 na wa 35. Usikie sawa sawa neno la Mungu na baraka ambayo Mariamu alipokea. Luka mlango wa pili 34 na 35. Biblia inasema hivi: Simon akawabariki, yani Yusufu na Mariamu, akamwambia Mariamu mama yake Yesu, tazama huyu Yesu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli na kuwa ishara itakayonenewa. Na wewe mwenyewe Mariamu, upanga utaingia moyoni mwako. Wewe Mariamu, wewe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili afunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Ili afunuliwe mawazo ya mioyo mingi. Sasa moyo wa Mama Maria uliingia upanga. Mtoto wake wa kiume hakuoa. Maria alitamani na yeye atunzwe na vitenge na kanga na madera na majanga. Kijana haoi. Ngoma ina miaka 30 mpaka 35 haioi. Siku nyingine akamfuata kwenye mikutano, kuna wabunge, mawaziri, krimu ya serikali, maelfu. Mama Maria ametoka kijiji chake cha Maisha Plaza, akatokea Marangu wapi huko. Akafika akasema, haya, hebu mwambieni mama yake niko hapa nje. Najua akina mama wakizaa watoto maarufu. Yaani utaka kujua mama anazaa watoto maarufu, mama mwenye mtoto maarufu, muone kwa mbali. Sijui kama wewe umezaa mtoto maarufu fulani, lakini wa mama wenye watoto maarufu. Mimi ndio mama yake fulani. Kwa mama akaja pale akasema, mwambieni niko hapa nje mimi na ndugu zake tunataka kumuona. Watu wakaenda kwa haraka, wakaenda kumwambia, Rabi, mama yako na ndugu zako wanataka kukuona. Majibu. Wewe unasema umejibiwa vibaya na mtoto wako? Kamuulize Mariamu. Majibu yake akamwambia, nendeni mkawaambie mama yangu na ndugu zangu ni hawa wanaolisikia neno la Mungu. Kashfa kubwa. Yaani sasa wale wadogo zake Yesu alikuwa na wadogo zake. Mama, anambia bro, tunaambia kadata huyu. Tulikuambia tusije. Huwezi kujua alikuwa amelala na njaa, huwezi kujua alikuwa na matatizo gani ya kifamilia nyumbani, wametoka nyumbani kifamilia, wameenda. Sasa tulikuambia nini? Simeon, mama tulikuambia nini? Huyu jamaa sio hata kidogo. Haya, ushakukana. Ulituambia si mtoto wako wa kwanza, ulimpata kimuujiza, mimba kutoka kwa Mungu. Haya. Kesha kukana mbele ya watu mama, jamani, aibu gani? Bora tungekaa nyumbani ujue. Kuja kuzalilika mama, kuzalilika namna hii, kuzalilika namna hii mama. Mazaa angalia bwana. Mama, una hakika huyu mwanao kweli? Unajua kuna watoto wengine nyumbani mpaka inabidi mumuulize mama, mama, una hakika kabisa mama huyu naye mwanao huyu? Maana inafika mahali anajiuliza, hivi huyu kazaliwa na mama yetu kweli huyu? Mama huyu kweli mtoto wa mama yetu huyu jamani, huyu mtoto wa mama yetu? Mbele ya watu, bora angetoka kisiri. Mambo ya nyumbani anafichwa. Karopoka pale. Yaani katukana mbele ya watu, tumelipa nauli zetu, tumetoka huko kijiji cha Maisha Plaza, Mlalo Lushoto. Tumefika hapa, ametukana kweli mama, mama. Mamake ana upanga unapita kwenye moyo wake. Saa ilifika. Siwezi kuzungumza moyo wa Mama Maria na upanga, uchungu uliokuwa ndani ya huyu mwanamke ni uchungu wa ajabu. Lakini alibarikiwa pale na Simeon, akamwambia uchungu, upanga utapita kwenye moyo wako ili mioyo ya wengi ipate kufunuliwa.
Moyo wa Mama Maria.